Ningelitaka tuangalie topic ngumu ambayo ni faith over fear. Imani ambayo inazidi uoga, ama imani juu ya uoga. Tunaishi nyakati ambazo ni za uoga. Tunaishi kwa jamii ambayo kila mtu anaogopa. Unaogopa kama kesho utafutwa kazi. Unaogopa kama watoto wako wakienda shuleni watafika nyumbani jioni. Kuna wengine wanaogopa kama biashara yao itastahimili mwaka huu. Kwa uhakika tunaishi nyakati za uoga. Bwana asifiwe. Nyakati hizi za uoga ni nyakati ambazo zinapata kila mtu, kuanzia yule wa chini mpaka yule wa juu. Na mimi nawauliza, nikiangalia mwaka wa 2022 tulikuwa kwa pande mbili tofauti sana. Wengine wetu kama mimi tulikuwa kwa upande wa Kenya Kwanza. You not we you by the way. Mimi na Hasora tulikuwa hivi. Wengine kama Elder Jaramba hapa walikuwa upande wa Azimio. Hawa ndio walikuwa pande ya Azimio. Na tukavutana, tukabishana, tukarushiana maneno mpaka wengine wakakutusi wewe, si ni kweli? Sasa kitu ilifanyika wiki hii ilituacha sisi wote pande ya Azimio, pande ya Kenya Kwanza, tukijiuliza, he? Kumbe wangeshikana. Kila mtu saa hii hajui yeye ni wa Azimio ama ni wa Kenya Kwanza. Sisi wote tumechanganyikio, kwa sababu mimi siwezi taka kuhusishwa na Kenya Kwanza kabisa. Mimi si wa hiyo. By the way, nimewa divorce. Kama vile Elder Jaramba hapa na yeye amedivorce Azimio. Sasa kila mtu anaishi kwa nyakati za uoga, kwa sababu tumkumbuke ndugu yetu Riggy G. Riggy G alipigana kufa kupona ili hii serikali iwe kwa mamlaka. Jamaa mpaka tukaambia yeye hajui kuvaa, na kweli ni kama hakuwa anajua. Lakini muamini tunaishi kwa nyakati za uoga. Riggy G yako wapi? Ako Mnyoro. Riggy G yako wa Mnyoro. Riggy G saa hii anaishi kwa uoga. Akitaka kwenda hivi, by the way, Riggy G hawezi toka medical afike hapa church miguu. Anaishi kwa nini? Na hajui hata anaogopa nini. Bwana asifiwe. Tuangalie profesa. By the way, nahurumia profesa kuliko Riggy G. Kama uliangalia mambo ya KICC, profesa hajui yeye ako wapi. Hajui apigwe picha akiwa amekaa pande hii, akiwa amekaa pande hii, wakiwa karibu na nani. Mliona hiyo maneno? Mpaka profesa sai anaishi kwa uoga wakiwa na ma DVD. Hawajui wao wenyewe ni nini kwa hii serikali. By the way, sisi tumezoea deputy ni yeye anaitaka president. Saa hii hatujui ni nani anafaa kualika president aongee. Yaani kila mtu tumechanganyikiwa. Tunaishi nyakati za uoga. Bwana asifiwe. Kwa wale watu wako hapa wako kwa biashara, mwaka uliopita watu walikuwa wanaishi tu kwa uoga. Ukiona mtu amekuja kununua bidhaa kwa duka yako, unashindwa utampea risiti ama hutampea. Mpaka wengine tunaogopa kuuzia. Sijui kama ni hivyo.
Mtu anaingia kwa biashara unashangaa, huyu no kono wake KRA. Huyu yaani tunaishi kwa nyakati ambazo ni za uoga kweli. Haujui kama hiyo biashara yako kesho utapata kanjo wamesimama hapo wakikwambia haujakata license ya moto. Unajua kuna hiyo. Wewe ukata license lakini kuna ya moto. Wengine wetu wenye tuko na magari, ukipark town haujui kwa uhakika utaipata hapo. Yaani tunaishi nyakati za uoga. Bwana asifiwe. Na ni nyakati ambazo kama ni za uoga namna hiyo, sasa kuna kitu ambacho tunahitaji ili tukaweza kuendelea na maisha. Jana huu Cheredo wa Guild na yeye hajui tunaishi nyakati za uoga. Sisi tunang'ang'ana gari pupupu, tulichelewa kutoka mbio, gari iko 120 ati evangelist no igua ũrĩa gwathiĩ. Yani kwanja ũngĩkaigua mũndũ akwĩra no igua ũrĩa gwathiĩ, already hiyo yenye inafuata sio ripoti mzuri. Mimi niko pale Kiawara no igua ũrĩa gwathiĩ atia ti wa Kareberi. Sasa mpaka mimi mwenyewe mwenye nawahubiria, hata mimi naishi kwa nyakati za juu. Hata kesho sijui kama profesa atatoka kwa serikali akuje pande hii. Juu by the way nikiweza muadvise nikamwambia you are very irrelevant, toka join mwenzako. Hatujui pia ukienda hospitali kuna watu hapa hata tukiletewa free medical camp hawataenda kupimwa. Kwa nini? Uoga, hujui thimũ njĩrwo. Kuna siku Dr. Wanyoike wameleta kliniki hapa ati tupimwe. Halafu tuko na mke wangu tunaenda kupimwa ukimwi. We are like, hey, tuguthimwo Ngai. Tuguthimwo. Halafu unaona mkiwa hapo na your wife. Yeah? Mko hapo. Anyway, tulipimwa tu. Lakini ukweli ya Mungu, kabla hizo results zitoke, sikuwa namwangalia macho. Naangalia na huku tu. Eh? Hata naye nilikuwa naona hataki kuniangalia sana. Ni sisi. Je, wewe? Wewe mtaenda na mume wako kupimwa? Sisemi nyinyi ni wabaya, hata sisi wabaya, lakini tuna hizi nyakati za nasikiaga madaktari hawa, akina daktari pale wakiambia wamama ni vizuri ufanywe pap smear, inaitwa hivyo, kila mwaka upimwe ujulikane kama kuna kansa kwa mwili. Lakini tuulizane ukweli, nani walipimwa last year? Nani walipimwa? Halafu madaktari wanasema uende ufanywe full body check up once per year. Uliza mwenzako, ulifanywa last year? Pengine watu wako hapo wako na minyoo, lakini juu ya uoga hutaki kwenda kupimwa, uambiwe uko na minyoo ukunywe dawa. We are living in those times. We are living in the times bibi yako aking'ara vizuri atoke masaa ya saa 11, si unasikia roho yako ikiduda hivi, huyu ni yako huyu. We are living in those times, nyakati za uoga. Lakini kitabu cha Timotheo wa pili 1 mstari wa 9 tuwekewe, Mungu anatuambia sijawapatia roho ya uoga. Twende hapo Kamau. Sijawapatia roho ya uoga. Timotheo wa pili mstari wa kwanza 7. Sijawapatia roho ya uoga. Sisi wenye tumeamini Mungu hakutupa roho ya uoga, mbali nguvu ya upendo na self control. Hiyo moyo kiasi ni self control. Hujapewa hiyo roho ya uoga. Na unapotetemeka kwa sababu ya uoga, kwa sababu ya hali ngumu unayoipitia, siku ya leo wapendwa, nimekuja kukuambia imani ulio nayo ndani yako inafaa kuzidi uoga ambao uko nayo. Bwana asifiwe. Na wakati imani inazidi uoga, hakuna kitu hautafanya. Na imani hiyo ni imani ya Mungu ambaye alikuokoa. Haleluya.
Mungu ambaye alikuita, yeye ni mkuu kuliko ule uoga ulio ndani yako. Bwana asifiwe. Wakati huu mimi na wewe hatuwezi kubadilisha serikali. Hatujui tufanye nini. Ile kitu tu tumebaki kukua nayo ni imani. Ya kwamba hata wakisalimiana na nani, nani wasalimiane hata wahag, bora tu Mungu hawatatuguza sisi. Waache sisi tufanye biashara, waache watoto wetu waende shule. Bwana asifiwe. Wewe inabidi tu ukuwe mtu wa imani. Bwana asifiwe. Ukuwe mtu wa nini? Hata kama kuna giza kiasi gani katika biashara yako, hata kama kuna giza kiasi gani katika hiyo ndoa yako, hata kama watoto wako wameharibika kiasi kipi, kuwa mtu wa imani. Salimia neighbor, mwambie kuwa mtu wa imani. Having faith over fear means trusting God's plan and provision even in the face of uncertainty. Trusting God's plan and provision even in the face of uncertainty. Hata wakati haujui nini itafanyika kesho, wewe endelea kumwamini Mungu. Bwana asifiwe. Endelea kumwamini Mungu kwa ndoa yako, haitaharibika. Bwana asifiwe. Unajua, wiki iliyopita hapo mbeleni, kuna rafiki yangu bibi yake alikuwa mgonjwa. Na sasa wakati alinipigia simu nilikuwa natoka nyumbani. Ananiambia sijui upite wapi, uende wapi, tuende wapi. Sasa mimi swali yenye nilijiuliza na huko ndani yangu, sorry, yenye nilijiuliza ni kama yenye unajiulizaga. Thaa ici mami wanyu akuhũrĩra thimũ akwĩre nĩ araigua mũgongo nĩ ũratura, kũgũrũ kũu kũhana, nĩ arenda gũtwarwo thibitarĩ. Nini inapiga kwa kichwa yako? Shashi shifu. Nyakati za uoga tu. By the way, hatuogopi kupeleka watu hospitali. Tunaogopa kama madaktari wamekuwa wakitutisha wiki 3 sasa. Tutagoma leo, clinician tutagoma kesho, nurse tutagoma, wale wengine wanaitwa interns tutagoma, SHA nayo imegoma. Already hiyo imegoma. Nyakati za uoga. Katikati ya hayo yote wapendwa, ile kitu unahitaji ukiingia kwa hospitali sio SHA, sio shifo, sio daktari, ni imani. Bwana asifiwe. Unahitaji nini? Imani. Ukiingia pale kwa imani, watu wangu, madaktari watagomoka na utatibiwa. Mama yako atatibiwa. Na hiyo ushuhuda inapeanwa ya watu wamelipiwa na SHA, hata wewe utapeana. Bwana asifiwe. Ile kitu unahitaji sio kujua mtu fulani, ni kujua Mungu. Haleluya. Hii wiki pia tumetembea na mchungaji kwa kampuni mbili industries za Nakuru hii. Industry kubwa sana Nakuru hii. Wakati tulienda pale, jamaa akatupea historia ya vile aliwacha uoga akachukua imani. Saa hii huyo mzee pahali yako ni mbali. Aliajiriwa kazi na Muhindi. Wakati alifika akaangalia ile kazi inaendelea kwa Muhindi, akaambia Muhindi, siku moja nataka hata mimi niwe na kampuni kama hii yangu. Muhindi akamwangalia akamwambia, ni sawa, utakuwa nayo. Jamaa akafanya kazi pale kwa muda wa miaka 8 hivi. Halafu akaendelea kukuwa na imani ya kwamba ataanzisha kampuni yake. Siku moja aliamka tu kwa imani, akaingia kwa bank, akaeleza kile ambacho anataka, na akawaambia nataka milioni 70 ya kuanzisha biashara. Manager akaangalia akamwambia siwezi kupea, na kutuma kwa CEO. CEO akaangalia siwezi kupea, akamtuma kwa mwenye bank. Mwenye bank wakaangaliana kwa macho, wakaulizana ati urenda atia kimwana milioni 70. Jamaa wakati alisikiliza ile ujasiri iko na kijana na ile imani iko na kijana, alimpatia 70 million. Na ni bank, sitaki kuambia ni gani. Jamaa alichukua pesa ya machine akasahau kuna pesa ya chemicals. Akarudi pale.
Itinaigana. Taka mniongeze zingine. Akaongezewa. Akaanza. Wakati alianza kwa imani, miezi ya kwanza mitatu akaenda hasara ya shilingi milioni 15. Niona ingĩte ngiri igana rĩmwe nĩ gwa thĩna rĩu. Kwaragana. Yeye alienda hasara ya 15 million. Akaamka tena kwa imani siku ya leo. Oh my. He is among the richest people around. Kwa sababu ya nini? Na kuacha uoga. Wewe unataka kuanza kibanda Kenya ni. Unataka kuanza biashara ya 100,000, lakini uoga haikuachili. Unataka kuweka kuku ngũkũ 50 na ngiri 50 ũrenda, lakini uoga ati Ngai ĩingĩkua ici ingĩrwara Ngai, sasa nitapata soko ya mayai Ngai, sasa nyama nitapeleka wapi? Ambia neighbor, wacha uoga, inua imani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu Napoleon Hill alisema hivi, you cannot have faith and fear at the same time. You can only have one of them. You can only have one of them. Lakini niwaambie wapendwa, challenges zitakuwa, changamoto zitakuwa, lakini ile kitu tunahitaji, changamoto ikikuja inenee. Ukiona changamoto katika ndoa yako inenee. Haleluya. Ongea na hiyo changamoto, iambie my marriage is standing. Watoto wangu wanasoma. Onoyo murefi ni alihonoka. Speak to those challenges by faith. Hallelujah. You only need to overcome fear and have faith and you'll become a conqueror. Katika kitabu ambacho tumesomewa, Yoshua 6 mstari wa kwanza pale, Yoshua aliitwa na Mungu. Halafu akaambiwa katika Joshua 1 mstari wa 9, have I not commanded you? Be strong, do not be afraid. I will be with you wherever you go. Bwana asifiwe. Githĩ ti niĩ ngwathĩte, we gĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ndũkanetigĩre ona kana ũmake, tondũ ndĩ hamwe nawe harĩa hothe ũrĩthiaga. Haleluya. Hii ni maneno Yoshua ameambiwa na Mungu, na ninataka tushike maneno hayo katika maisha yetu. Katika biashara yako Mungu amekuita. Katika hiyo ndoa yenye uliingia Mungu alikuita. Ni Mungu alikupea hao watoto wenye wanakusumbua. Haleluya. Wanene kwa imani na utafika mbali. Glory to God. Ile kitu tunahitaji ni imani. Sema imani. You only need faith. Yoshua wakati aliambiwa hivyo, akatayarishwa kwa mambo iko mbele yake. Na ninyonaga Joshua tatu hanaine kidogo. Mimi kazi yangu ya kwanza kufanya nikiwa mwalimu high school, niliifanya shule moja kubwa pale kwetu Nyandarua. Na nilienda kuapply kazi na barua ya kuitwa university, sio university certificate, ni barua ya admission. Sijui kama ni kukua walikuwa confused wakaona kama ni university certificate, lakini waliniita interview. Kwa CV niliandika namba yangu stroke my mom. Sasa hiyo sikuwa nimeoa. So yangu ikakuwa mteja, wakapigia mamangu. Wakasema kijana akuje interview, lakini akuje saa 7. Kitu ya kwanza nikadoubt saa 7 interview thaa 7. Nikaambia mama siendi hiyo. Vijana mko hapa msikilize hii. Nikamwambia siendi hiyo. Wakati siku ya interview ilifika, nakumbuka kulikuwa 22nd of January. Mama yangu ni yeye alipiga nguo zangu pasi. Ni yeye alichagua shati na nilienda na hii tai. Nime kama ijemetuko. Tai tikoraga anyway. Hii tai ndio nilienda nayo hiyo interview. Nakumbuka vizuri. Wakati nilifika kwa gate, nilikuwa nimesweat.
Nikatoa tai na nikaanza kudoubt kama nitaingia. Mama yangu alinipigia simu on the spot, sijui alijua aje nimeogopa. Morio nĩ ũkinyire to nĩ nyonire to ũtegũkinya. Niĩ no kũhoya ndĩrahoya wethiĩ. Mimi nikaingia kwa imani ya nani? Ya mama yangu. Nikaingia pale. Sasa tukaenda tukaketi na watu ambao ni ma university graduate wako hapa. Huyu ni wa UoN, nasikia wakiambiana, wewe ulisomea wapi UoN? Wewe Egerton, wewe KU, wewe na mimi nikafikiriwa kuulizwa, wewe ulisomea wapi? MKU. Ile kitu niko nayo ni admission letter. Wacha niulizwe mwaka gani guy. Saa hiyo nilikuwa nimepewa admission letter December, saa hii ni Januari, nafaa niingie mwezi wa 4. Nikamwambia si unajua vile mtu unajipea shughuli hivi usijibu swali. Ikaisha hivyo. Nikiwa hapo, nikiwa nimesweat sana, neno hili lenye nimemwambia Joshua chapter 1 verse 9 ikanikujia. Nilifunzwa Sunday school. Githĩ ti niĩ ngwathĩte we gĩta ũkũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno. Have I not commanded you, be strong and courageous, do not fear. Wakati nilisikia hiyo kwa akili yangu, nikaamua naingia hapa ndani. Sasa ubaya tai mhuko. Niliingia na tai ikiwa kwa mfuko. Wakati tulifanyiwa devotion tukarudi, tai ilikuwa kwa mfuko. The first question niliulizwa na mwalimu alikuwa anaitwa Mr. Njire. Ako na shule zake huko. He, mbona hujakuja na tai? Sasa hapo nikajua hii ni kuogofyo. Now faith I have to work. Nikatoa tai kwa mfuko, nikamwambia mwalimu, I'm sweating badly. Tai iko hapa naiwekelea kwa meza, kindly note it is part of me. But I'm sweating, just excuse me to do the interview without. Ilikuwa hapo na nilikuwa nimeifunga vizuri, nikaiweka hapo. Wapendwa, mimi sikuwa na certificate ya form 4. Lakini mujibire wa maswali, yani mushokeria wa ciũria, vile nilijibu maswali, wale watu wakaona, oh, kumbe huyu jamaa ako. Swali ya mwisho yenye ilikuwa intimidating kabisa, ndio nilikuwa nimemea ndevu, tulikuwa tu tudogo. Sasa swali ya mwisho mama fulani ananiuliza, mbona haukunyoa? Ungejibu aje? Na ulikuwa unakuja interview? Nikamwambia ni mara yangu ya kwanza ndevu kumea, na kwa hivyo I'm proud of them, sasa singenyoa. Mimi sikudanganya, nikasema ukweli kwa ujasiri. Bwana asifiwe. Do you know nilipewa kazi? Tulikuwa walimu 16. Walikuwa wanataka mwalimu wa English Literature, History CRE na mwalimu wa computer. Mimi nilichukuliwa nikafunza History CRE. Ndio ilikuwa imeandikwa kwa ile barua ya admission. Don't have fear, young man, you are here. Go for that interview. Apply for that job. God will fight for you. Bwana asifiwe. Drop fear and go for the interview. This week, we conducted some interview somewhere. I want to tell you the truth. We got all manner of teachers. I was in the panel. But we took one of them, the least experienced, but the one who had confidence and faith. A teachable spirit. Bwana asifiwe. Msichana alikaa hivi akaangalia, nitaenda hiyo interview. Iko tao naenda. Do you know you have a prestigious school here? Nitaenda huko. But I want to tell you, that girl was the youngest. That girl just graduated from the university, but she had courage, she have a teachable spirit, and she had faith. Wale wa kutoka university kitabo, mudu inainago. Tell us about yourself. What is your weakness? I don't know. No, sio. Haka kasichana unakauliza, what is your weakness? Ah, thank you for that question. Hey. Even before the girl was out of the interview room, we had already taken the girl. Because you need confidence, you need faith. You don't need fear. Ambia kijana ako karibu na wewe mzazi, wacha uoga. Sometimes unakuja hapa mbele, unakuja kupresent, unakuja kusoma Biblia.
Tell your heart and your mind, I need faith. I need faith. I don't need fear. Hallelujah. I know and I understand that we are part of the world. And sometimes you encounter situations that will make you fear. But I want to tell you today, church, always counter your fears by having. I know you are going through a lot in your marriage. You will make it to the years of Joshua Karefe if you have faith. Situations are difficult. Business environment are difficult. You only need faith. Hallelujah. It doesn't matter your age. Huyu jamaa mwenye alianzisha Facebook anaitwa Mark. Hiyo yenye mumesema Zuckerberg. Jamaa alianzisha Facebook out of faith. It has a bar today. 99% of these people here, they are on Facebook. Mzee mwingine, mzee mwenye alikuwa mliniambia ni 65 years. Huyu mwenye alianzisha KFC 65 years akaanzisha hizo hoteli. They are global now. Alikuwa miaka ngapi? Overcome your fear even at your old age. Hallelujah. Waugĩte nĩ ũgaikara nyũmba ya mahiga. You only need faith no matter your age. Glory to God. When Joshua was told by God that for 6 days you have to go through Jericho, around Jericho, every day, every day, that was crazy. Ati ndio ukuta ianguke, muizunguke. It was crazy. But I want to tell you, church, with that crazy faith, those people waliangusha ukuta. Those walls that are preventing you from reaching your destiny, from reaching your blessings, they need a crazy faith. Hallelujah. You need crazy faith. Ambia neighbor, you need crazy faith. In the book of 2 Corinthians chapter 5 and verse 13, come out. The Bible is talking about craziness. Sometimes you have to be crazy. Hallelujah. If we are crazy, it will be for. Mutithome wega. If we are crazy, it will be for. So sometimes you need a crazy faith. Nĩ wathimwo, nĩ werwo wĩna cukari, you need a crazy faith. Kwĩra cukari ũcio ndirathecwo. Nawe ũgĩe discipline. Bwana asifiwe. Crazy faith. Ikiwa kweli tutaonekana kuwa wenda wazimu ni kwa ajili ya. Sometimes your faith will make you look crazy. Hallelujah. Lakini mkumbuke Isaka alipanda wakati kulikuwa na jua na akavuna kukiwa. Your business will stand even in the midst of storms. Your family will stand, your marriage will stand even in the midst of storms. Can I hear a good amen? Our church is standing even in the midst of storms because we have faith. Finally, brethren, kwa sababu tuko na matatizo mengi, there are 7 things we need for the walls in our lives to come down. Number 1 is passion. Number 1 is passion. Sijui passion na Kiswahili ni nini. Wewe shika tu passion. Sema passion. Passion ni ile zeal ya kufanya kitu kabisa na vizuri. Kama wewe huwa unauza nyanya, tiga kwenderia thuku. Endia iria njega. Hallelujah. Kama wewe ni wa kuuza matunda kama Teacher Priscilla, endia fio na wendie na ujasiri. Kama wewe umeajiriwa kazi pahali kama mwalimu, kama Purity pale, fanya na ufanye kwa passion. Hallelujah. Some walls will come down. Bwana asifiwe. There are some people here who even don't have passion for their marriage. And it is your marriage. Ati no waboekire na kihiko gyaku. Waboekire na muthuri waku na nikuo kuinuka. Umepiga kelele kwa sababu ya bwana yako na tauma haha, unaenda wapi? O kuu kwi muthuri ucio. Tafadhali, ambia neighbor, have passion over your marriage. Na mukire aria mahikanĩtie. Because without passion, sometimes your wife, maybe she turned to be something else. It is not the person you married. Maybe you wanted or you loved her when she was slim.
Thaa ici aigana ũrĩa ekwenda. You loved that 2 GB or 3 GB. Saa hii hata ni 16. Kindly, you only need passion na uone msichana ulioa and your marriage will stand. Number 2, courage. What? In the book of 2 Kings chapter 7 verse 3 to 20, we read about the 4 lepers. Majamaa walikuwa na ukoma na walikuwa wametupwa nje ya kijiji. Wakaamua tukikaa hapa tutakufa. Tukienda huko kwa nyumbani kwetu tutafukuzwa. Na tukienda kwa maadui zetu watatuua. They decided to risk and face their enemy. They decided to have faith. Walijiambia wasipotuua watakaa na sisi. Glory to God. Have faith and face your fears. Majamaa walitembea and they saved their country. Glory to God. You need courage. You need courage. Number 3, hard work. You need what? Hard work. Wale wana youth tuko hapa, tafadhali jitume pahali unafanya kazi. Sisi ndio tunasemaga ati ni Monday, kuna Monday blues. Sijui mbona hazikuitagwa Monday reds, zikaitagwa Monday blues. Wacha uvivu. Wewe mwenye uko shule wacha. Wewe mwenye unafanya biashara wacha. Hard work is needed for you to overcome your fears. The other one, number 4, everyone matters. Everyone? If you want to know everyone matters, look at Naaman. Naaman aliponywa ukoma. Si kwa sababu nabii alijua Naaman ako na ukoma. Msichana wa kazi katika nyumba ya Naaman ni yeye alisema na gwitũ nĩ kũrĩ mũnabii ambaye anaweza kuponya ukoma. Brethren in the Lord, that house girl in your house matters. Those employees you have, they matter. Yule mtu hukubeba kwa boda boda, they matter. They have solutions to that fear. Glory to God. Hawa wafanyikazi wako, they have solutions to your fears. They matter. Hawa watoto wako, they ginyosho ona amorefi, they matter. Number 5, prayers. If you want to overcome your fears, be a prayerful. Ya sita, have partners. Tuweke Ecclesiastes 4:9 to 12. Have partners. Kuna mambo ambayo hauwezi kufanya peke yako. Hata kama hujaoa, hata kama hujaolewa, have a partner. Ecclesiastes 4:9 to 12. Biblia huwa inasema two are better than one. Yes, because they have a good reward for their toil. Sometimes you are struggling because you are struggling alone. Those fears, you are having them because you have not shared them. Kuna kitu inakusumbua kwa maisha yako. That is why I'm your evangelist. That is why you have a parish minister. Come to us, we pray together. Make us your partners in prayer. Have a partner in business. Have a partner in social life. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tulianza kwa kusema tuthiage maundu ma andũ arĩa angĩ. That is partnership. Partner with the society, partner with other people, and you overcome your fears. Finally, have self-discipline. Have self. Si ulipimwa ukaambiwa uko na pressure. Na ukaambiwa uwe unatembea. Ukaambiwa uwe unaruka na kamba. Ukaambiwa uache nyama ya ng'ombe. Have self. Si ulipimwa ukaambiwa uko na sukari. Ukaambiwa upunguze hii, ukaambiwa upunguze hii. Some of these fears, they will be overcome by having self. Amkeni tuombe. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana.
Nishike mkono,
Imba kama unamaanisha.
Oh, nishike mkono Bwana.
Nishike mkono.
Ambia Mungu akushike mkono. Nishike mkono Bwana.
Nishike
Inua mikono yako juu unapoimba hii wimbo. Oh, nishike mkono Bwana.
Nishike mkono.
Oh, nishike mkono Bwana. Nishike mkono, siwezi bila wewe.
Siwezi Bwana.
Kweli hatuwezi Mungu, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, oh, siwezi bila wewe.
Siwezi Bwana.
Mimi siwezi Mungu,
Siwezi
bila wewe, siwezi Bwana, uniwezeshe Bwana, wezeshe, uniwezeshe Bwana, uniwezeshe, mimi ni wako Bwana, ni wako, mimi ni wako Bwana, mimi ni wako, ninajitoa Bwana,
Ninajitoa.
Oh, ninajitoa Bwana, ninajitoa, unipe nguvu Bwana. Anza kuongea na Mungu, anza kuambia Mungu ya kwamba akupe nguvu. Ambia Mungu unahitaji imani.
Unipe.
Ambia Mungu unataka akuwezeshe. Ongea na Mungu kuhusu ndoa yako. Ongea na Mungu kuhusu biashara yako. Ongea na Mungu kuhusu kazi yako. Lile jambo ambalo linakusumbua, lile jambo ambalo limekufanya uwe na uoga. Wengine wetu tumeukua na uoga hata wa kutumikia Mungu. Tunapewa kazi hatufanyi. Ambia Mungu akupe imani. Ambia Mungu akumbuke wewe na moyo wako. Ambia Mungu hahitaji ujasiri. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, watoto wako wanakunenea, watoto wako wanakuongelesha, Mfalme, wasikize. Wengi wamekosa tumaini Baba, wengi wako na ugonjwa ama magonjwa ambayo wamefanya wakose imani. Magonjwa imewafanya wawe na uoga, magonjwa yamefanya wakose imani. Baba, jioni ya leo, mchana huu, Baba wa mbinguni, pea watu wako nguvu. Wengine wako kwa biashara hawajui wafanye nini. Wengine Baba wa mbinguni wako na uoga juu ya ndoa zao ambazo Baba wa mbinguni zimeyumba yumba. Wengine wako na uoga juu ya watoto wao ambao wanayumba yumba. God, raise faith over the fears of these people. Raise faith over the fears of your children. Father, let their marriage stand. Let their marriages stand. Let their businesses stand. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kuna wale ambao wako na uoga kwa sababu hawajui watalipa kodi na nini, hawajui watalipa karo na nini, wengine hata hawajalipa rent. They are living in fear. Come and give them new faith. The mighty name of Jesus. Those that are doctors, Lord, come and give them new faith. Those that are teachers, those that are policemen, those that are secretaries, those that are farmers, Those that are business people, oh dear Father, give them new faith. People of all calibers, Jehovah, give them new faith. In their marriages, wives and husbands, give them new faith. The young ones, the youths, give them new faith. Let them overcome their fears. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Mbarikiwe sana.
Thank you for joining us in this service. We hope that you have been blessed. Keep connected with us through our various online platforms, that is Facebook at PCEA St. Ninian's Livestream and YouTube at PCEA St. Ninian's.